Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nasoma. Pensi inakataliwa kuingia sehemu. Mbona getini sikukatazwa kuingia? Ni pensi yenye rangi ya BOXER. Kwa wengi maana yake nini? Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwanza unapokuja kucomment ujijue kwanza wewe ni dini gani. Usije tu comment kwa sababu tuna comment tu umeona. Mimi ni swala tano na sali. Natokea mmeanza kunihoji hamjawahi kuona hata siku moja mimi sina sigda. Six. Jambo liko pale pale. Sigda liko pale pale. Nasali. Namjua Allah kwa sababu bila Allah hakuna Hbaba. Sasa nyinyi pekee mtu akiona kama vile anastuka. Yeye kilichomshangaza ni kitu kimoja. Aliona huyu jamaa anaenda kuvunja rekodi ya pete. Ndio nikwambie sasa. Hicho ndio alichostuka yeye kwa sababu wao walijua ile pete ndio itakao trendi mwezi mzima au wiki nzima. Sasa alivyoona vile kila mtu anastuka. Sasa unastuka kwa lipi? Kwa sababu yeye ana mtoto mmoja, mimi na watoto wangapi? Yaani yeye kwanza ndio anaanza. Sasa mimi na yeye ni sawa. Na unaweza kukuta hata umri mmoja ukanizidi. Ila mimi nilitangulia. Unajua watu washindwa kuelewa kuna kutangulia mtu alafu na umri wa mtu. Watu washindwa kuelewa. Mimi kiumri ni mdogo.
Kwa mwenyewe
Nahisi mimi kiumri kwa watu wanavyonichukulia tu mpenzi bubu tulisikia, wewe unasikiliza bubu, mimi mtoto. Yaani kuna mtu yeye hapigagi mahesabu, yaani anajua nisikiaga bubu na mimi nikiwa mdogo, na mimi kwa mdogo. Sasa mtu anahisi labda sio oh, jamaa hivi hamna, hakuna kona kona. Mimi umri wangu haujifichi, kila mtu anajua. Kila mtu anajua sasa Hbaba ana miaka mingapi. Kwa hiyo mimi nataka tu niseme kitu kimoja kwamba najitambua, najua kitu gani ninachokifanya, naelewa. Ndio maana leo mmekuja mmeona Taslim Plus Cargo wamenivalisha suti. Suti ambayo hata wao wakivaa huwa haziwakai zile suti vizuri. Unajua kabisa ile miili yao haikai suti. Lakini unaona Hbaba kavaa suti, unaona kavaa suti kweli. Kwa sababu ya nini? Taslim Plus Cargo na Wasafi Bet.
imetoka Dubai.
Hivyo unacheza. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nasema alhamdulillah, yeye aniache. Yale ni maisha yangu, mimi nimejichagulia, aniache. Mbona yeye anavaa kanzu, anavaa vazi la Kiislamu afu anaanza kucheza taarabu. Anakata na mauno na amevaa kanzu. Sasa ajiangalie kwanza yeye ana elimu gani? Unajua kuna elimu ya shule ya kusoma na kuna elimu ya maisha. Mimi na elimu ya maisha. Elimu ya shule anayo yeye. Mimi na elimu ya maisha. Yaani elimu yangu ya maisha yeye anizidi. Yeye hata asome aje na masters 800, akija kwangu atatulia. Kwa sababu elimu ya maisha ndio anakuja kukutana nayo mtaani. Ndio sisi ambao tuko mtaani ambao tuna elimu ya maisha. Elimu ya shule wewe njoo nayo. Ukifika hapa ndio kukutana na sisi wenye elimu ya maisha ya mtaani. Maswali. Kumbe unajua nilidhulumiwa. Ndio maana hata mke wangu akalalamika. Yuko sahihi, alikuwa mke wangu alalamika kweli kwa sababu kuna fedha ambazo zilikuwa ziingie kwangu niende kuclear mambo yangu. Kwa hiyo mama toto hakuona chochote. Na wakati zamani mimi mwenyewe nilikuwa na uwezo wa kuclear kila kitu. Lakini nilipewa ahadi ambayo najua tarehe fulani napata hela. Kwa hiyo nikabweteka, tarehe imefika, mzigo umefika, jamaa akasema huu mzigo stoi hata 100. Sasa na mimi Hbaba tumeimba wote ndugu yangu, usinipe hata 100 na mimi na familia. Alichoongea mke wangu yuko sawa. Na mke wangu mimi namheshimu sana. Unajua watu washindwa kuelewa kitu kimoja. Mke ambaye umezaa naye unatakiwa umheshimu sana kuliko kitu chochote. Mimi namheshimu sana Flora Mvungi na namheshimu sana, kama nilimkosea nisamehe kwa sababu nilikuwa kweli na hali mbaya. Kwa sababu siku zote hakuwahi kulalamika. Kwa nini juzi kalalamika? Na mimi kweli niliongea hali yangu kwa Tanzania, nimedhulumiwa. Sasa ndio mjue sasa. Mpaka familia imeingilia kati. Na niliwahi kusema ukinidhulumu mimi umedhulumu mpaka familia yangu na watoto wangu. Sema watu wengine wanachukuliaga kama kawaida tu. No, angalia sasa. Hadi mke aenda kulalamika. Sikantia aibu. Lakini leo Taslim Plus Cargo wamesababisha mambo yote yameisha na Wasafi Bet tayari. Sasa hayo malalamiko yote yatakwisha. Kwa kuna watu wamekuja kuniwezesha, malalamiko yatakwisha. Nashukuru umelijibu vizuri sana, yani sana kabisa. Ndio ujue sasa nilikuwa nimepigwa changa.
Tukiongea mnasema oh, tunaongea tu kwa sababu oh, Hbaba unamuonea fulani wivu. Wivu wa nini? Kama mimi na tatizo siangeniita tu kama hivi tu kwenye media bana, Hbaba shika hela yako hii hapa. Attitude imevunja rekodi ngapi? Sasa nipe hata kidogo. Mimi sitaki hayo mengi yote yachukue mwenyewe. Mimi nipe kidogo tu, kinanitosha. Initial sio kusaini. Yaani mziki ni pale ambapo mnapofanya kazi kuna kitu kinaitwa vibe mkiwa studio. Aliyelipwa ni Awilo kwa sababu ni mgeni. Mimi ni Mtanzania mwenzie. Kwanza mimi nimetoka Kongo. Sisi tumemshirikisha Awilo. Ndio maana ule wimbo aliyeshirikishwa ni Awilo aliyetoka Kongo. Awilo kalipwa, ndio maana hawezi kulalamika. Na alisign. Mimi nilikuwa na mdogo wangu kwa heshima. Kuna ahadi ambazo mimi naye tulikuwa tumeahidiana. Ndio maana nasubiri siku akiongea nije niongee. Sijamaliza binti. Yaani hapa ninapoongea kwanza sijamaliza. Yaani nimeongea mpaka sasa hivi nina 8%. Sijazungumza bado. Kwa sababu yale ni maisha yangu mimi ambayo alitakiwa ayaheshimu. Nyinyi wote mnajua mimi kwa silali. Mnajua kabisa. Hakuna mtu ambaye alikuwa ajui mimi ninapopigana ile vita. Kila mtu anajua kuna watu walikuwa wampendi, walikuja kumpenda kwa sababu mimi nampigania Harmonize. Na nilikuwa nampenda kama mdogo wangu. Sasa naye angenipenda mimi kama kakake na angenipa heshima yangu. Sasa unapokuja kushusha heshima yangu, Mwijaku ni nani wa kushusha heshima yangu mimi? Mwijaku ni nani wa kwenda kuzungumzia familia yangu mimi? Yaani unamwona mtu katumwa, yani nenda kamshushe Hbaba, nenda kaongee moja mitatu. Mimi sikupenda kile kitu. Sasa mimi nilikuwa nimeamua kukaa kimya. Lakini kitendo cha Mwijaku kusema Hbaba hakuwa na faida pale. Wote mnajua ipo wazi. Hakuwa na faida pale. Walimchukulia kama watu wa kawaida tu. Mimi ni mtu wa kawaida. Walimchukulia kama mtu ambaye anakaa anasubiri chakula kiive yale. Mimi. Kwa hiyo kuna kauli unapokuwa na watu wazuie wasiende kuongea vitu vya kipumbavu, kwa sababu mimi na heshima na heshima yangu niliweka kwako kwenye heshima, kukulindia heshima yako. Ndio maana kuna watu walikuwa wakupendi wamekukubali. Sawa, wewe ni mkubwa, ila mimi nakuongezea ukubwa wako kwa kukuwekea gadi. Sasa hizo nguvu zote ambazo nilikuwa nimeweka kwake kwa 40% nazihamishia kwa Diamond, naziweka kwa 100%. Simba, Dangote, Platinum. Na hapa mnaongea na H Dangote. Msijisaulishe. Kwanza neno mtoto litoe. Kwa sababu sio mtoto tena. Tumuite tu Paula, sio mtoto. Tumuite Paula sababu anajua baya na zuri, anajua sasa hivi. Huwezi kumdanganya kitu chochote Paula. Kwanza nimpongeze Paula pia na alichokifanya yeye, kama kwake anahisi ni sahihi, ni sawa. Mimi siwezi kuingilia maamuzi ya mtu kwa sababu mimi sio familia yao pia. Mimi nachojua tunatoka njia moja na mama yake. Kama mama kaamua, mtoto huna cha kupinga. Maamuzi ya mama mtoto hawezi kuingilia. Mimi nataka tu niseme tu alichoamua mama, jamani, tumuombee dua. Tumuombee dua na nimshauri tu mdogo wangu Paula, waache tuzidi kuombea dua kwa sababu mapenzi hayaingiliwi. Yaani kitu ambacho huwa hakiingiliwi ni mapenzi au mahusiano haingiliwi. Mimi niwapongeze wao kwa walichoamua, Mungu awajalie. Mimi nawaombea dua njema kwa sababu hawape maisha marefu, ndio kikubwa. Sina baya mimi kuhusu hilo sababu mimi sihusiana nayo mambo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.